Piga makofi mazuri na vigelegele. Kuna watu wanashangaa. Ninasema mshangilie Mungu, yeye anamwangalia kuanzia usoni mpaka. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Piga makofi tena. Bwana Yesu asifiwe. Ni Yesu amembadilisha. Watasema amebadilishwa na nani? Yuko Yesu peke yake anayebadilisha. Yuko peke yake Yesu anayepindua pindua. Amen. Basi ni wakati mzuri, kwa sababu ya muda wetu, tuna waimbaji wengi, lakini kutokana na huo muda na leo tunatakiwa tushuke kwa mromo, tukateke nyavu, tuwavute kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliokuwepo kuanzia Jumatano, tunateka nyavu, tunawavuta. Jana tumeteka nyavu, tumevuta kwa nguvu, tumechomoa, wengi wameenda kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu anafanya makubwa, wewe muone tu pale. Haleluya. Ana jina jipya kule wanasema sauti ya mamlaka. Wewe hapa hujui jina la baba yako, anaitwa sauti ya mamlaka. Watu wanakimbia kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujafika kwenye ule mkutano leo, nenda karukeruke. Wako watu hapa kanisani hata kuhubiri injili hawajawahi. Wanashangaa kanisani, wanashangaa huko wanakoishi, wanashangaa kazini, hawawezi kumwambia mtu habari za wokovu. Kwenye Biblia neno la Mungu linasema, enendeni mkahubiri mataifa yote kuwa wanafunzi. Haleluya! Basi naomba tusimame, ni wakati mzuri wa kula na kunywa mezani pa Bwana, na baada ya hapo tutaenda mkutanoni. Simama kwa miguu yako, mwambie Mungu, sema na mimi mchana wa leo. Inua mikono yako, ishara ya kusarenda kwa Bwana. Uninyunyizie maji wakati wa ukame, huachi ninyauke. Bwana Mpe jirani yako mkono, mwambie Bwana akuinue. Mwambie asikie. Mwambie leo Bwana akuinue. Makofi kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Nikisema mpigie Yesu makofi, Yesu mchawi, mpigie Bwana makofi ya moto. Asante Bwana. Asante Yesu. Mpe jirani yako mkono, mwambie roho ya kinyume na Mungu ikugeukie wewe kuanzia leo. Maisha yako yawe kama ya Mungu kuanzia sasa. Mwambie jirani yako, uchafu wako unamharibia Yesu. Mwambie tena jirani yako, matukio yako yanamchafua Yesu. Tabia, mienendo, maisha, njia zako zinamharibia nani? Yesu. Tabia na mienendo ya maisha tulionayo yanamfanya mtu amkinai Yesu, yanamfanya mtu amchukue Yesu. Oh, kwa jina la sauti ya mamlaka, pigia Yesu kelele ya shangwe kwa jina la Yesu. Kelele ipo kazini kwa jina la Yesu. Jana nimekutana kwa Moroko, nimeongezewa cheo. Piga Yesu makofi kabisa, usipige makofi kama maiti. Piga Yesu kama mtu aliye hai. Hebu Yesu mikono, piga Yesu piga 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 piga. Yesu anataka juu, Yesu anataka juu, Yesu anataka juu. Jana nimeongezewa cheo. Jana umesikia mama sauti imeisha. Watu wameongezewa cheo. Watu wamesema yule sio mchungaji tena. Ile ni sauti ya mamlaka. Yeye jamaa anasema kuna sauti ya mamlaka hapa. Na hiyo sauti ya mamlaka itoe amri hapa hapa ya kwamba shetani atuachie, mizimu ituachie, maisha atuachie, waganga atuachie, kwa jina la sauti ya mamlaka iliyo juu. Amsha vigelegele kwa ajili ya Yesu, amsha kabisa. Hiyo sauti ya mamlaka imetangazwa jana. Mapepo yajua kuna sauti ya mamlaka, magonjwa yajua kuna sauti ya mamlaka, waganga wako wachawi wake waelewa kuna sauti ya mamlaka. Kama unakubali sema sawa, sema tena sawa. Hebu nipungie mikono kama unanielewa. Hizo maiki haziko sawa. Nipungie mikono yako, nipungie mikono yako. Ipo sauti ya mamlaka, ipo sauti yenye uwezo, ipo sauti yenye kibali, ipo sauti yenye ukuu, ipo sauti yenye furaha, ipo sauti inageuza majira, inageuza matokeo, sauti ya mamlaka. Kuna watu wamenunua magari, watakuja muda sio mrefu. Mguse jirani yako, mwambie kuna watu wamenunua magari. Mimi nataka mtengenezee mic ikae sawa. Kama nakusumbua ihamisha hapo iende sehemu nyingine. Mwambie jirani yako kuna watu wamenunua gari. Mwambie usipoelewa. Mwambie mifuko inaelewa. Mwangalie jirani yako, ukiona amekunja sura ujue ni mchawi wa watu wengine. Huyo hafai kuwa nyumbani mwa Bwana, hafai kuwa kwenye mafanikio.
Roho inasema tafuta maingilio. Na kuna mtu amekaa mlangoni miaka 30. Anaona watu wakibarikiwa, anaona watu wakiinuliwa. Jana kilichonichekesha kwa mroho, jana niliona vitu vya ajabu. Jana niliona mtu yaani kama ulikaa vibaya pale kwa mroho jana, mwenzako anapokea anaanza kukemea mapepo. Jana niliona jana
Umekaa aina aina, unasikia toka kwa jina la Yesu. Nikamwambia Bwana, jidhihirishe katikati ya mkutano huu. Nikaona mpaka watoto wanaanza kukamata njia, wanaanza kukamata njia, mashetani anaanza kushughulikia, vifungo vinaanza kushughulikia. Arusha vigelegele kwa jina la Yesu, ya kwamba Bwana anatembea pale, nguvu ya Bwana inatembea pale, nguvu ya Bwana inaenea pale, nguvu ya mamlaka inatembea kazini pale. Kuna ushindi leo, kuna ushindi baadaye, kuna ushindi jioni. Kila mmoja atapokea nafasi yake, kila mmoja atainuliwa kwa mujibu wake. Piga Yesu vigelegele mpaka kule jana kabisa, ya kwamba Bwana anastahili heshima.
Tafuta maingilio. Wakati Mungu anaongea pale, tafuta maingilio, mtumishi wa kwanza alifundisha nguvu ya msalaba, alafu akasema tunaita sauti ya mamlaka. Msalaba kazi yake kwa unapotea ni upuzi, lakini nikikubali ni nguvu za Mungu, ni mamlaka ndani yangu, ni afya ndani yangu, ni ukuu ndani yangu.
Lakini unaniona unasema ni kichaa, hajitambui, hajielewi. Sikiliza, kwa Yesu hakuna kubembelezwa, kwa Yesu hakuna kutiwatia moyo, kwa Yesu kumeandikwa hivi: ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu, unatekwa na wenye mamlaka, unatekwa na wenye uwezo, unatekwa na wenye kujitambua, unatekwa na wanaosonga mbele. Kama unanielewa sema sawa. Nguvu ya mamlaka inaweza kufungua njia mahali. Nguvu ya mamlaka inaweza kufungua watoto wako. Nguvu ya mamlaka inaweza kashusha nini.
Angalia jirani yako, mwambie usijisemee. Sema acha waseme. Wewe ni nani? Walioko na mimi kwenye mkutano siku ya Ijumaa, wakati tunaanza mkutano, alitokea mwenda wazimu mmoja anaenda kuzima umeme. Sema aliona cha moto. Alipigwa na soko. Wakamwambia unazuia upako wa mamlaka hapa. Piga piga, akawa damu kila mahali. Mataifa yanatetea nguvu ya mamlaka. Wanasema mwache aseme, mwache aseme, mwache ongee, mwache aseme. Wacha nikwambie nguvu ya mamlaka. Wasipoongea watu, kuna mawe yanakusubiri aanze kupiga vigelegele. Wasipokupongeza watu, kuna mataifa yamejiandaa, wanaenda kukupokea, wanaenda kukupokea, wanaenda kukupokea. Tikisa mabega namna, tikisa, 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 milima, tikisa. Kuna raha ndani ya Yesu, kuna raha ndani ya ufalme, kuna raha ndani ya serikali ya mbinguni, kuna raha. Nikitumika na Yesu, nikifanya kazi na Yesu, nikilitabiri jina la Bwana, naiona serikali ya mbinguni ikiamuru mawe yaongee, ikiamuru miti ipige makofi, ikiamuru watu washangilie. Walio kinyume chako, Bwana anaenda kuwa kinyume chao. Walio kinyume cha maisha yako, Bwana anaenda kuwa kinyume chao. Kama unanikubali sema amina. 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 Wapungie baraka kwa kuamini unachoangalia. Wapungie, wapungie, wapungie kichwa. Wapungie katika jina la Yesu. Kwa kuamini wanatutazama. Kwa kuamini wanatupa ushirikiano. Kwa kuamini hiyo mbingu inatoa matokeo. Hiyo mbingu inatoa ishara. Yule maskini anaenda kuwa tajiri. Yule fukara anaenda kuheshimika pale. Yule aliyedharauliwa, nguvu ya mamlaka inatoa amri pale. Lazima unyanyuke, lazima unyanyuliwe, lazima ubebwe katika jina la Yesu. Walioshusha heshima yako wanapiga mihuri kwa jina la Yesu. Lazima Bwana akuweke mahali pa juu, lazima Bwana akuweke mahali pa juu. Urafiki na nini wewe basi? Sitaki urafiki wako. Rafiki yangu ni yule anayefuata mapenzi ya Bwana, ni yule anayefuata mapenzi ya Bwana. Sitaki urafiki huo, sitaki urafiki huo, sitaki urafiki huo. Nimeenda kunyanyuka na wanyanyuka, nanyanyuka na wanaotembea, nanyanyuka na wanaosimama, nanyanyuka na wanaoinuliwa. Haleluya! Lazima mbingu itoe ushirikiano. Kama unanielewa, piga Yesu vigelegele vya nguvu pale juu. Kama Bwana ishike, lazima urafiki uanze upya, lazima urafiki uanze kitofauti, lazima urafiki mimi na wewe, sio lazima nikuone hapa kanisani. Natamani Yesu akaambiwa kuna watu wanakutafuta pale nje. Yesu akasema niache Bwana, ndugu zangu ni wale wanaoyafuata mapenzi ya Mungu. Nikamwangalia Yesu namna hii, nikamtafakari Yesu namna hii, anamkataa mama yake, anamkataa baba yake, anakataa ndugu zake, amenikubali mimi hapa, ameniita mimi hapa, amenikubali mimi. Hebu jipigie makofi kama umekubaliwa. Nipongeze, nipongeze, nipongeze. Yesu anakukubali wewe, Yesu anakusapoti wewe, Yesu ameachana na ndugu zake, amenikubali mimi. Hebu linga na jirani yako, mwambie unavyoniona hapa, Yesu ameachana na ndugu zake, sema amenikubali mimi. Haleluya. Nataka nifundishe kidogo. Hiyo ngoma utakutana nayo kule. Ambapo aliona moto kule. Nishusha mamlaka ya kumalizia hapo. Sema njoo. Sema teremka. Nilichukua mfano fulani. Amen. Sema yule jamaa aliyekata umeme. Sema hajaokoka.
Lakini mimi nimepita sokoni, watu wananikubali mbele za Bwana wa Bwana pale, wanasema endelea, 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 endelea. Yaani kiwasha na kiwasha. Haleluya, piga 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 mbele za malaika usinishangae. Yesu mchawi, Yesu mganga. Wewe uko kinyume chetu kila saa. Tunakupindua saa hiyo, tunakupindua kwa akili, tunakupindua kimamlaka. Yuko Yesu anayetabiri mapema, yuko Yesu anayekubali. Yesu unapokea majibu yako yote. Yesu unapokea amri zako zote. Yesu unapokea mamlaka yako yote. Umeikubali. Haikuwa rahisi. Kila mtu aseme Yesu alipigwa na somo. Sema lakini sauti ya mamlaka imekubalika Bwana. Mungu abariki sana. Nimeona Baba Esther ananitia moyo pale. Pigia makofi. Amekaa kama sauti ya mamlaka. Anatunga usalama pale. Mwambie tena kumwambia wewe hujafika. Mwambie umepita. Na leo tunaenda kuhitimisha leo. Mamlaka inaanzia nyumbani kwako kupeleka kwa Mungu pale. Lazima uanze kula mema ya hapa hapa asubuhi ya leo hapa. Kula, kula, kula mema ya chakula. Kula katika jina la Yesu. Na kama Bwana ataleta baraka, narusha baraka za asubuhi ya leo zije mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Na kila unachokitegemea siku ya leo kianza kutendewa kazi. Nashuka. Asante katika jina la Yesu. Na wabariki katika jina la Yesu. Nimemshangaa Mungu sana jana. Baba ungekaa vibaya pale unarukiwa unakemewa pepo sasa hivi. Mamlaka ni makubwa yaliyo pale. Kuna mama mmoja alikuwa amekaa kule nyuma, mshirika wa katiba. Wakati amekaa kaina hivi, wenzake wale wa kanisani kwake wakaanza kumkemea mapepo. Je, kugeuka machoni hivi dhambi zetu. Nikamwambia mwacheni. Haleluya. Mwambie jirani ukikaa vibaya pale unarukiwa. Tulikuwa na mwimbaji mmoja anaitwa Yesu anasema, Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, aweza, aweza yote. Hebu sema acha hiyo sasa. Kuna mwingine yule wa ndugu yake na yule wa Uganda anaitwa nani yule? Jose Chameleone ndugu yake alikuwepo. Amepiga kikaeleweka. Nani amewasha moto? Piga kama makofi Bwana ananibariki sana wewe. Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili yake. Achana na Jose, achana na Jose Chameleone. Tunaye mtoto wetu hapa. Kumaliza ibada hii. Tunataka tumbili linalosema huu ni mwaka wangu. Haleluya! Yaani Bwana, yaani unabandua, unabandika, unabandua, unabandika, unabandua. Tulifanikiwa kuwa na kwaya nyingi. Makanisa yalitoa kwaya zao. Kwa kweli mkutano kwa Morombo unanibariki. Kuna watu wanajua mchungaji je kanisani, wanajua mchungaji kwa Morombo, wanajua kwamba mchungaji kwa kanisani. What's behind that? Hallelujah. Tuna ndugu zetu kuna mama Lisa.
Kwenye msiba, na vyombo fulani kwenye msiba tunajua watarudi sawa. Tuna ndugu zetu kina Jaki Masawe kwa kwenye msiba, wengine wamesharudi, tutakuwa nao. Familia ile imesema hatuendi kutoa sadaka zetu Katoliki, tunaenda kwa mchungaji. Mwambie jirani yako sio rahisi wageni wakukubali, sio rahisi, sio rahisi. Kwa tusubiri ndugu zetu watakuja, tutawapokea, tutawatia moyo, safari inaendelea. Amen. Wangapi wataniombea leo? Wangapi wanasema sauti ya mamlaka? Nimemwona mtumishi wa Mungu jana usiku anatoa message anasema, baba, hata kama baadhi ya wachungaji hawakuelewi, sisi tunakuelewa. Akasema tena Uganda tunakusubiri. Tunaelekea Uganda sasa. Sikiliza nikwambie kitu wakati tunafundisha lango na maingilio. Sauti hii ya lango na maingilio imefungua lile soko la Komoro. Tumeona makahaba yakijificha kwenye vichaka. Nikisema watu waokoke, yale madada manene yale yamekaa chini ya vichuguu vya soko, yananyoshea mikono huko. Nikamwambia Mungu ina maana gani? Mungu akasema hata Kornelio yupo. Kuna mtu ambaye hataki kuonana na watu, lakini ile injili mpaka jana wameokoka watu 57. Mpaka jana siku tatu tu wameokoka watu 50 ngapi? 57. Leo kinaenda kusaka. Yaani leo kinaenda kurasha hivi vya. Arusha kwa Yesu. Arusha kwa Yesu kwa jina la Yesu. Kama ni Arusha iende kwa Yesu. Arusha iende kwa Yesu leo. Piga Yesu vigelegele tena miujiza. Kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu sura ya 5. Nitasoma pale peke yangu. Kuna vitu Mungu anafanya hapa. Yohana Mtakatifu sura ya 5. Hii ndio kazi tuliyoifanya pale kwenye uwanja na Arusha na kwako pia. Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 2. Kila mtu aseme kila aliye kinyume changu. Ongea kwa mamlaka. Bwana uwe kinyume chake. Kila aliye adui yangu, Bwana uwe adui yake, uwe mtesi wake. Yohana mlango wa 5 mstari wa 2 unasema, na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwepo wamelala. Nitazame. Sema kuna mji mmoja una hospitali ya rufaa, wagonjwa wenye shida, matatizo makubwa, sema wanakaaga hapo mlangoni. Mji kubwa. Alafu mji unaitwa kwa jina la Kiebrania, hilo jina ndio kwao. Anasema ule mji sio wafanyabiashara wanakaa, ule mji sio watu wenye maarifa wanakaa, ule mji sio watu wazima wanapita pale. Anasema ulitawaliwa na vipofu, viwete, viziwi na watu wenye matatizo mbali mbali. Biblia inasoma inasema hivi, akawepo mtu mmoja aliyekuwa anakaa na godoro pale.
Na lile godoro alilokaa nalo pale, alikuwa anaishi nalo mlangoni, akijua watu wakitoka watampa sadaka, akijua watu wakitoka kwenye hilo lango, kila mtu atamuona amekaa karibu na lile lango, ili kila mwenye huruma anione. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ile godoro amekaa nalo yatosha miaka 38, na anaona watu wanafunguliwa, lakini haendi. Anaona watu wanapokea majibu, lakini ni mpinzani kila siku. Anaona watu wanaingia wakiwa wanachechemea namna hii, wanapita namna hii, wanapita. Yeye badala ya kuangalia wanachokimbilia, yeye anashangaa walemavu, anashangaa wenye matatizo, anashangaa kila kitu. Biblia inasema alikaa na hilo tatizo miaka 38. Biblia inayosoma inaniambia hivi, lile tatizo, kuna watu wenye tatizo kama lake wakiingia wanafunguliwa. Kuna watu wenye ugonjwa kama wa kwake wakiingia wanafunguliwa, lakini yeye amekubaliana na godoro, anasema kila mtu anajua nina shida. Haleluya, haleluya.
Tukimwangalia Bwana alivyoweza kuongea naye, Mungu akiwa hapo pembeni, anacholalamika ujamaa, anasema hivi, hapo mlangoni kuna birika la Siloamu linatibuliwa kwa mwaka mara moja.
Niangalie kidogo nikupe ujumbe. Makao mapya hoye. Makao mapya hoye.
Na anakutana na mchungaji kila siku. Hebu sema ni rafiki yake mchungaji. Sema lakini mgonjwa.
Halo. Akia Mungu. Huyo mtu kila siku lazima mtu tufanye nini? Lakini miaka ngapi? Na wanasalimia kila siku. Lakini anatoka mtu, umetoka wapi mzee?
Nimetokea maeneo ya Shangarai Arusha.
Uko Tengeru huko. Kuna mtu amempelekea ujumbe.
Amina.
Akamwambia ukiona maputo hapo, nilienda mahali. Ukiona ile duka langu hapo, nimeenda mahali. Kuna mtu alifanyia hivi. Sasa na wewe fanya hivi, wahi kabla ya morning glory haijaisha. Hebu nipe ushuhuda. Yule mtu tulifanyia nini? Ongea tu hapa, ongea tu hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Hebu sema kwa nini uko hapa, umefikaje, nini kimetokea? Hebu tuambie.
Mimi nimefika hapa kwa sababu kuna mama mmoja nimekutana naye Shangarai. Akasema alipofika hapa, yani alikuwa maisha yake hakuna kitu chochote kwenye maisha yake. Akishika kazi haiendi, akishika biashara haisogei. Lakini alipofika kwenye hili lango hapa la chemchem la maji ya uzima, anasema yeye alimuona Mungu sio vitu vya kawaida, alafu sio vitu vya kuelezewa. Mimi nilienda kuangalia mwenyewe na macho yangu, na mimi nikasema na mimi sibaki nyuma, na mimi naenda kumtafuta mtumishi mpaka nimuone. Yule mama anakuambia alikuwa afugi kuku wa kaka, alikuwa aeki ng'ombe wa kaka, yani alikuwa ashiki chochote. Lakini sasa ijapokuwa hata hamna watu wengi, lakini pesa anauza leo kwa ajili ya mtumishi, alimwambia shika hichi ambacho nilichokupa, nenda kafanya nacho biashara. Mpaka na leo amekuwa ni mtu mwingine.
Hebu pigia Bwana makofi na vigelegele kwa ajili yake tu. Haleluya. Yes.
Relax chini.
Ninachojua huyo mama.
Sema alipita kwenye yule mama.
Sema ana godoro lake.
Akaingia. Alipoingia akasema, mchungaji, kitu leta hapa ni mtoto na matatizo. Anasumbua sana. Anatesa sana. Nikamwambia uko wapi? Akasema Tengeru. Halafu sipatake chakula, mimi sina chakula. Nikamwangalia mama nikasikia sauti nasema mtolee shilingi 10,000. Hapo kanisani nakumbuka baada ya jioni siku moja. Ikawa shilingi 10,000. Sema saa ngapi? Ikawa chemchem.
Yule mama kwa sababu
Miaka 38. Hebu kila mtu aseme, wewe amini. Sema anasalimiana na mchungaji. Miaka ngapi? Mchungaji akisema twende mahali. Miaka ngapi? Mchungaji akisema njoo tule. Miaka ngapi? Mchungaji akisema ingia kwenye gari. Miaka ngapi? Pale tunaposhuka akatokea mtu pale katikati. Akamwambia yule mtu aliyetuona akasema, no, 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 no. Huyu mtu anayeshuka kwenye gari sio mtu wa kawaida. Shida zako, matatizo yako, aibu yako, damu yako, iweke wazi kwa niangalie kidogo, niangalie, nikupe dawa. Kuna mtu unakaa naye, kuna mtu unampigia simu, kuna mtu tuna connection naye. Haleluya. Sema ananipigiaga kabisa. Sema tunapiga romoni. Miaka ngapi? Lakini kuna mtu mmoja anakuja kwa sauti ya mtu mwingine, anamwambia kuna sauti ya mtu aliye hiyo sauti itamaliza mambo yako. Yule mtu akasema ipo hapa Elikim ule panda tu nenda hivi kanisani kanisani kanisani. Napajua. Lakini anasema mimi sikukaa mwaka mzima pale, umekaa miaka 38 na ni mzee wa kanisa, na una heshima pale, na una kitu pale, lakini hauna ushuhuda wa aina yoyote. Lakini mimi nimeenda kwa sauti ya mtu aliyeniagiza, nimetoa pale, nimeingia pale, nilipokutana naye kwa neno la ushuhuda, kwa damu ya mwana kondoo aliyekuwa inenayo mema, akanibariki mkono, akasema simama, beba godoro na uende. Ninachokijua, nimepona, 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 nimefunguliwa pale. Na ile sauti ya mamlaka imetabiri vitu nyumbani kwangu ambayo yalikuwa hayawezekani, yamewezekana kwa neno lake, kwa neno lake, kwa neno lake. Kama kuna mtu mwenye sauti ya mamlaka, pigia Yesu kelele ya shangwe, kwa sababu Bwana ana kitu cha kusema, ana kitu cha kueleza, ana kitu cha kujisemea. Piga kelele, sema na
Akanifanyia kitu, akatenda kitu. Miaka 38 yule mtu hana ushuhuda, lakini yupo aliyeagizwa. Hebu sema sio mchungaji, sema alielezewa tu. Halo, halo, naomba niongee na wewe kidogo, niangalie kusemesha. Natamkia roho ya kiburi iliyoko ndani, ielewe kuna mtu wa namna gani. Urafiki wangu na wewe sitaki robodo. Urafiki wangu na wewe sitaki kifafa cha kiroho. Urafiki wangu na wewe sitaki uimizwe twende kanisani. Urafiki wangu mimi na wewe, tena kuna watu wengine ukipita na mtu unamkwepa ili watu wasijue unakaa naye. Niangalie kidogo, nitazame. Kuna mtu anaweza akaamua asiende kanisani. Kitu gani kimetokea? Yule mtu amekwazwa na mtu anayekimbilia kwa ajili ya birika. Sema ndio mchungaji. Nasema hivi, kuna mtu anakaaga kwa mlangoni. Hebu sema kuna mtu anakaaga pale. Sema kazi yake kukwaza wengine tu. Sema kuna mtu anakaa mlangoni. Sema laiti mchungaji angejua. Anaua wengine. Lakini watu wakienda wakirudi wanamkuta. Watu wakisafiri wakirejea wanamkuta. Pepo mchafu kisherekea. Unajificha kwenye malango ya kanisa ili watu wakuone wanaopita barabarani na walioko ndani. Pepo mchafu, pumbavu. Miaka 38 umekaa
Sema kumbe anabeba. Akaweka wapi? Kichwani. Yesu akampima, akamuuliza tembea. Hebu sema kumbe anatembea. Akatembea. Yesu najua alimwangalia akakasirika. Yesu akamwambia mjinga mkubwa wewe, kaenda nyumbani usitende dhambi
tena.
Nimejificha hapa ili watu wanaopita kule barabarani waseme anaabudu kanisa la New Chemchem. Wanaingia kanisani wamuone, wanaopita barabarani wamuone. Nanyanyua sauti ya mamlaka juu yako katika jina la Yesu Kristo. Lazima ubadilike, lazima ubadilike, lazima, lazima, nasema hivi, lazima ubadilike. Miaka 38 umejificha hapa kama kiongozi wa hili kanisa. Umekaa hapa. Maiki yangu sisikii mtumishi. Gusa hapo juu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sema mchungaji, piga hiyo kichwa. Sema yamejificha kwenye wokovu haya. Watu wanasema yule jamaa anakaaga malangoni. Huyo mtu yuko pale na mchungaji wake ni fulani na anakaa na fulani. Nyosha mkono hivi. Sema ashushwe.
Ashushwe.
Paza sauti yako tena.
Ashushwe.
Sema atolewe kwenye hiyo nafasi. Piga kelele, sema achie nafasi. Achie nafasi. Achie nafasi. Mimi nafikiri unanisikia na matabia yako. Unanisikia? Unanisikia na mienendo yako. Unanisikia? Unajifanya usikii. Lakini nataka nikuambie, saa ya Bwana inatokea. Saa ya Bwana inakuja. Saa ya Bwana ya ushuhuda inatokea. Utaenda kuaibika. Utaenda kuaibika. Unaenda kuaibika. Unaenda kuaibishwa. Piga kelele, sema iwe leo. Iwe leo. Iwe leo. Hii inaitwa New
Chemchem.
Kiti hiki hakikaliki. Umpe mchungaji hela, usimpe hela, hilo godoro toa. Umsapoti maneno yake, usimsapoti maneno yake, hilo godoro uongelee vizuri kanisani, uongelee vizuri nje, hilo godoro toa. Kikaa kanisani unakaa kama mwenye hekima, kumbe pepo.
Piga jina la Yesu.
Unajionyesha mstaarabu, mnyenyekevu, ni mzuri, mimi ni Bikira Maria.
Piga baba hiyo. Ndio.
Tutakunyoosha.
Aiwe.
Sema sio sisi mchungaji.
Sio sisi mchungaji.
Sema mnyooshe wewe.
Nyosha wewe. Ndio.
Kila mtu anakaa kanisani, lolote anataka kumsaidia, anainuka anamwambia niache, nakwambia kwa hiyo godoro, toa, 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 hilo godoro kwa jina la Yesu. Lazima usikie sauti, lazima kubaliane na wengine, lazima kubali kuonywa. Lazima tupate mabadiliko, tunataka mabadiliko, tunataka mabadiliko, tunataka mabadiliko kiroho.
Asua kabisa.
Umekaa umekaa kwenye kiti na mateso miaka 38. Hilo godoro nikwambie ukweli, linanuka mkojo.
Kweli. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Sema mchungaji. Haandiki godoro.
Haandiki godoro. Ndio.
Watu wameenda Moshi wamerudi limekaa.
Pale pale.
Watu wameenda Ulaya wamerudi limekaa. Watu wameenda kwenye biashara wamerudi limekaa. Watu wanajibiwa na Roho Mtakatifu limekaa. Watu wanamsifu Mungu limekaa. Watu wanazidi kusema napokea limekaa. Achia hiyo njia, achia hiyo barabara, achia hiyo njia katika jina la Yesu. Kuna watu wanataka kupita na magari yao. Mwambie sogea.
Sogea! Chia mlango.
Kuna watu wanataka kufunguliwa magonjwa.
Toka!
Kuna watu wanataka kumsifu Yesu.
Chia mlango.
Kuna watu wanataka kusema haleluya.
Chia mlango. Jina la Yesu.
Sema mchungaji. Sema mchungaji. Sema beba. Beba. Sema mchungaji mwambie anyanyue. Beba godoro. Sema akabeba. Weka kichwani. Tembea.
Akatembea.
Yesu alimwangalia akatikisa kichwa akamwambia pumbavu. Kweli usitende dhambi. Tupo hapa kanisani. Mmejishindilia hapa kanisani. Mmejishonea hapo kama kikibu. Mmejiweka hapo kama chungu ambacho kinasubiri ngata itolewe. Sikia neno la Bwana. Wewe sio ni chungu. Sema mimi sio chungu.
Mimi sio chungu.
Ili chungu kisimame kina kiwango. Alafu kijua? Kijua nini? Yaani ngata. Sema mimi sio chungu. Mimi sio chungu. Sema iko nguvu. Iko nguvu. Ya Roho Mtakatifu.
Ya Roho Mtakatifu.
Itanisaidia.
Itanisaidia.
Na ifike mahali kuna watu wamezoea wachungaji wa kubembeleze, mitume wa kubembeleze, manabii wa kubembeleze. Utakoma, utakoma. Mimi sio nabii, mimi sio mtume, mimi sio mwinjilisti, mimi sio mchungaji, nipe cheo unachokitaka. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, hatafanikiwa, hatafanikiwa. Hiyo iwe, hiyo ieleweke, hiyo ieleweke, hiyo ieleweke. Hautafanikiwa, hautafanikiwa, hautafanikiwa. Utavipata vitapotea. Chap chap.
Ndio.
Ukiniletea hela sinyamazi. Ukiniinulia mafuta sinyamazi. Ukiniongezea sifa sinyamazi.
Ndio.
Walio safi ndio watakaomuona Bwana. Nisikie ninyi watu wa Chemchemi. Ukabila toka. Umimi toka. Usisi toka. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote. Kama unasumbuliwa na kitu yoyote, kuna tangazo kwa Yesu, kuna tangazo kwa Yesu, kuna tangazo kwa Yehova, kuna tangazo linasema njooni, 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 njooni ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa. Kuna mtu anasema ninafanya dhambi fulani, mbona mchungaji haoni? Nina tabia fulani, mbona mchungaji haoni? Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, hata Yesu Pambana na maisha yako na mgodoro wako, lakini beba godoro lako uende nalo huko. Hapa ni mahali patakatifu. Mwangalie jirani yako, mwangalie, mwambie kuwa na godoro sio dhambi. Sema libebe, nenda nalo huko, kaa nalo, sikunyang'anya. Hiyo tabia nenda nayo huko, huo mfumo nenda nao huko, lakini kwa Yesu unapona. Kama tulia, hebu sema kama huyu kiwete, huyu mlemavu, kama nenda kwa Yesu. Hebu sema mbona wengine wanafunguliwa? Sema ya shida gani? Hilo nalo
Neno.
watu wanapita hapo pembeni yake, si amekaa hapa, watu wanamwambia sogea. Yesu alipokuja akasema, baba mwalimu, kuna watu wanaingia hapa, wakiniona wananipita, hawaendi na mimi, hawanichukui, ila wananiona kabisa, lakini sana napita baba, wananisukuma wao, wanapita. Bwana akamwambia, wewe usinitanie. Miaka ngapi? Hujawahi kuona aliyefunguliwa? Akasemaje? Nimeona. Nani alifunguliwa kwanza? Kiwete. Wa pili kipofu. Wa tatu kiziwi. Wa nne wenye magonjwa yao. Yesu akamwambia sasa tufanyeje mwanangu? Fanya hivi. Hebu tuende hivi. Hebu beba godoro. Hebu sema akabeba. Hebu kaa kichwani. Hebu fanya kama vile unatembea. Mwambie jirani yako rudisha sadaka za watu. Maana alikuwa anatoa sadaka za kila anayepita anamuona nini? Huruma anamuingiza. Kumbe ni mtu aliyeweza kutembea. Wako kanisani wako. Hao watesi wako hawapo. Sema unajitambua kabisa. Sema msemeshe uone. Sasa haki ya Mungu nimeshika mic na Mungu ananisikia. Liwalo na nini? Acha kuchafua jina la Yesu. Acha kuchafua heshima ya Yesu. Acha kuchafua nguvu ya msalaba kwa jina la Yesu Kristo. Ipo nguvu inayonena mema. Kuna watu wamefunga Kwaresma, lakini jana walikuwa baa. Kuna watu wamefunga Kwaresma, lakini jana walikuwa wanazini pale. Kuna watu wamefunga Kwaresma, lakini jana walikuwa na mganga. Sema achia msalaba, achia msalaba, achia msalaba. Kugusa huyo, piga huyo kwa jina la Yesu. Wanajifanya wamefunga hapa, kumbe wanaharibu nguvu ya msalaba. Wamefunga kwa Yesu hapa, wanachafua Yesu. Nani asiyejua? Nani asiyejua? Piga, piga, piga hizo tabia hizo. Futa hizo roho kwa jina la Yesu. Piga, piga, piga. Futa hizo tabia walizobeba kwa damu ya Yesu, walizozificha makanisani. Unajiita umefunga Kwaresma, kumbe ni mchawi. Umefunga Kwaresma, unatembea na wake za watu. Piga kelele, sema piga, piga. Hatuli nyama nini Kwaresma? Mwambie pare ameondoka. Huu mwezi mtukufu hatufanyi chochote. Unajua utukufu wewe? Unajua huo msalaba kazi yake? Unajua Yesu amekuja kufanya nini? Yesu sio msalaba wa machi. Yesu sio kitu ya machi. Biblia inasema ukikubali msalaba, unakubali nguvu za Mungu pale, unatembea na zile nguvu pale, unatembea na ushuhuda pale. Wanakubali nguvu za Bwana, piga kelele kwa Yesu. Kubali nguvu ya Yesu sahihi. Kubali nguvu ya Yesu takatifu. Kubali nguvu ya Yesu. Leta ushuhuda. Hebu nipungie kule juu mbinguni. Wapungie malaika, wapungie malaika, wapungie malaika kwa kuamini. Wanatutazama tulipo hapa. Wapige na vigelegele kidogo. Kwa furaha, Tatu pale mjini wanaifanya mtukufu. Nyanya zinaoza mtukufu. Nampenda Yesu sana. Herode alikuwa nani? Herode ya. No, Pilato bwana. Alipofika akamwona Yesu amekuja. Alafu akaanza kumkejeli, kumdharau, kumfedhesha. Mtukufu. Mtukufu. Akavua nini? Sema tayari. Sema ufalme kwisha. Kitendo cha kumpa ile koti la kifalme, Herode sio mfalme. Hem, sema maasira yako yamemharibia. Sio mtukufu? Mtukufu. Mwizi kama wewe. Hem, sema wanaponikejeli sasa. Sema hicho kifua kitashuka tu. Anajifanya mbele za watu anajua kuongea. Akavua nini? Hem, sema akamvalisha. Sasa niseme nisiseme? Vile viboko vilivyoshuka kwenye ile koti, sio Yesu anapigwa. Utawala wa nani? Imani Ijumaa Kuu ifike, alafu nikilete hichi kisa kwenye maisha yako ili ujue Herode sio mfalme tena, Pilato sio mfalme tena. Kwa nini? Cheo chake kilishashughulikiwa na viboko. Sile koti si ndio lilipigwa na Yesu? Yaani Yesu yuko ndani, lakini cheo cha jamaa kiko wapi? Juu. Koti linalochanika na nani? Ndio maana koti linapodondoka unaona watu wanakimbilia nini? Wanahisi bado ni mfalme. Ni koti la rais, ngao ya taifa. Kumbe hiyo ngao ishachanika chanika siku. Sema anayempiga. Sema anahisi yeye mzuri. Sema ila hiyo neema yake takoma. Endelea kupiga unanipiga, lakini takoma. Endelea kujifanya unatukana watu. Hebu sema kuna mtu hataki kutolewa. Sema ukimwona kidogo tu. Sema mbabe ni aje? Miaka 30. Kuna sauti inasema hiyo chakula kwa mrongo, ngoja. Inasema hivi. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo, kila mtu aseme hapo chemchemi. Pana mlango wa maingilio. Sema kwenye ule mlango kila mtu anapita. Sema ndani ya hao watu kuna watu wafanikiwi. Kwenye ule mlango unapita tajiri na maskini. Yuko yule jamaa amepaki ile gari pale. Yuko wapi? Baba nani yule? Hebu simama. Makofi pale. Yule dogo namtaka dogo. Sema ambaye mume wake witi. Mimi kwangu dogo ambaye mume wake wenye wivu wa mpongezi wa sasa yule jamaa dogo mtumishi wa Mungu, kinanda, kipara, nyota mashariki. Hebu sema ukimwona ongea. Sema unaweza ukapiga kelele yako. Sema yeye pole. Kapokea. Mpole. Lakini kafanyaje? Kapokea.
Mtesi wake huyu. Kamtafute wiki yule pale, atakuna tesi hiyo. Na nilimwambia usikubali naye. Sikia maagizo. Nataka fanye 1, 2, 3. Baba nitaweza? Ndio, kwa msaada wa Bwana utaweza. Nenda kafanya. Alipomaliza kufanya, akamkuta yule mtesi wake anadundwa mangumi. Pigwa, pigwa, pigwa. Badala yule mama aliye huko, anasikia kwa jirani, akanipiga tayari. Nikamwambia sasa, hiyo ni cha mtoto. Nataka hicho anacholingana. Baba kweli utaweza? Na yule mtoto anaongea hivi. Baba kweli utaweza hiyo? Ni kama wewe nyamaza. Nikamwambia tuende porini. Tukaingia vichaka. Yaani ile maombi nikikupa maombi fulani ya ombe haya pita hivi nenda vile, usibishane na mimi. Mimi nakuambia kafanya hichi, unaenda kuniwekea vikao. Kula utakula Luka na Mathayo. Mama uliambiwaje? Uliambiwaje? Mimi nimeshakwambia ni siri yangu mimi na wewe. Biblia inasema habari hizo usiwaambie yule aliyekuambia, muulize swali yeye. Ukienda kuuliza mwingine, huyo unayemuuliza mwenyewe na matatizo kukushinda. Kile kitoto changu kile, uishi milele baba. Akaniambia sasa baba, tayari. Ile kitu ya pili tayari. Nikamuuliza wiki, unachekea juu ya nyumba au sebuleni? Anacheka yule baba jamani. Sema ni kicheko tu. Nikamuuliza sasa hivi anakusalimia kusalimia. Anasema shikamoo mama. Kumbe ni mama mtu mzima.
Ipo sauti ya mamlaka ikitamka, lazima vitokee katika jina la Yesu Kristo. Nikipanga, nimepanga, nimepanga, na kupangia leo. Bwana aliye kinyume na kinyume chako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila aliye kinyume chako, kila aliye kinyume chako, kila aliye kinyume chako, nageuza miguu.
Nani mwenye sauti? Nani anaweza kuongea sauti hapa? Sema kila ile kinyume changu. Geuza. Sema kila ile kinyume changu. Sema ataomboleza tu. Mtumishi wa Mungu usitoke kusimama, wewe ni ushuhuda. Wewe ndio nyoka wa shaba. Unameza vinyoka vyote vidogo vidogo. Ule bwana akaniambia siku moja akaja kikaa pale. Nikamtamkia neno pale. Jumapili nikamwita mke wake nikampa vitu vyangu. Nikamwambia nenda. Lakini wiki ijayo matendo makuu wiki ijayo. Matendo makuu nini? Muulize yule jamaa. Atakwambia si kukusanya hela kununua gari. Si kuweka akiba ili nunue nini? Gari. TT kitu. Mtu unayemwona pale, hebu sema hafanyi kazi benki. Sema fundi toyo. Sema saa ngapi ameacha toyo? Sema sinaendesha gari. Niseme nisiseme? Wangapi wataniheshimu? Ukinipa heshima yako kiduchu hivi. Biblia inasema angalau punje ya hara kiduchu hivi. Mpe Bwana space. Ile nafasi kidogo Mungu afanye mistake.
Mungu amekuja na vitu vinene. Tutalibariki hapo. Mwambie nako sio dereva wa gari. Sema mmiliki wa gari. Kwa niaba yenu na kunywa kwa ajili ya wote. Maji. Alafu nikupe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu aseme pale kwenye mlango pale. Ongea kwa hasira. Nani ananichelewesha? Nani ananisonga songa? Miaka mingapi? Unapita kule kile waachie upite. Ukienda huku. Zuia. Miaka 30. Huyo aliyenunua gari leo tunalibariki hapo. Na hili gari mtumishi, usimpite mtu yoyote njiani. Hiyo ni ofa. Usimpite, hasa wamama wana midomo michafu. Ukimkuta beba tu, haondoki nalo, mshushie hapo anapoenda. Asije akaanza kusema aliyekufa ameninyima. Bariki kila mtu. Biblia inasema bariki Israeli. Kila mtu. Sema kama mchungaji. Sema hamwachi mtu. Unaona mimi baba. Napeleka mama sokoni. Asante sana, asante sana mamangu. Wanaangalia wanashuka saa 12 asubuhi na magunia. Nawaambia ingia na shida zako. Na kamata hiyo hiyo Kilombero tunapita Samunge, wa Kilombero shuka. Tunaelekea Samunge, wa Samunge mwisho. Siendi Mirongo, Samunge mwisho. Wanaenda Mirongo tunaenda mpaka kona Mbaunda. Washukia baba leo. Lakini nawaona wanafaa. Ukiona mtu amebarikiwa amekwepa mishale mingi. Moja, sema cha kwanza. Zuia kinywa chako. Sema wivu. Sema utakuchelewesha sana. Nini? Wivu. Hila itakuchelewesha sana. Jumatatu nilifundisha somo Morning Glory. Nilifundisha mambo mangapi? Matatu. Cha kwanza, uongo, hila, chuki ni vitu vinavyotangulia kule unakoenda. Yaani ukisema uongo hapa leo, huo uongo utaukuta kule unako. Maana kila mtu anataka aone ulichokisema kinatokea, kitafanyika, kitaonekana. Sasa zuia kicheko cha adui uliye naye anayesubiri waibike, zuia kicheko chake. Zuia uongo, hila na chuki ni vitu vinavyotangulia mtu kule anako. Hebu sema alimchafua fulani. Sema alisema sema fulani. Alimpiga vita fulani. Sema mbona? Alafu kaje tena. Ukasikiliza, uongo utadumu, lakini haki itadumu. Hebu sema hila haitadumu. Sema neema itadumu.
Neema itadumu.
Namalizia ile kitu changu leo. Tuna jambo letu mahali. Inasema hivi: kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka. Kila mtu anyoshe mkono juu. Kila mtu aseme hii hali inayopitia. Kuna saa malaika anashuka. Sema wenye macho wanaona, wanaosikia wanasikia. Kuna wakati, yaani hiyo neema haiji kila saa, kila kuna wakati. Hebu angalia, sema mchungaji, mtu Kiinuliwa mbele yangu.
Mtu akiinuliwa mbele yangu,
Sema huo wakati ukapita, itanirudia tena.
huo wakati ukapita, utanirudia tena?
Soma. Sio kusoma. Sio kusoma Yeremia 3 mstari wa kwanza. Kuna mwanamke mmoja yuko pale. Yeremia 3 mstari wa kwanza then na pili pale kuna kitu anasema mtu akiniacha. Tupe hiyo.
Watu husema mtu akimwacha mkewe naye akienda zake akawa mke wa mtu mwingine, je, mtu huyo atamrudia tena?
Sasa hapo mtumishi nakupa ofa hapo. Sasa hebu soma hivi, ni muumini amemwacha mchungaji alafu akaenda na mchungaji mwingine tena, alafu yule mtu akanirudia tena, atakuwa muumini wangu tena? Sema hilo nalo neno. Kabisa. Itawezekana tena? Yule mtu ni muumini wangu, alafu yule mtu akaniacha akaenda kana mchungaji mwingine, yule naye akashindikana akanirudia, atakuwa muumini tena? Nakupa cheo, wewe ni mchungaji. Huko. Hilo ndio neno lilimtesa jamaa pale. Nilimsumbua mimi mchungaji Yeremia, mtumishi Yeremia, kwamba huyu mtu amemwacha mke, alafu huyu mke amemwacha mume, alafu mwanamke akaenda kuolewa na mtu mwingine na akazalisha watoto wa mtu mwingine, alafu mambo yakaharibika, akasema nimekumbuka mume wangu wa kwanza. Wapi mchungaji? Huyo mtu unamsaidia? Na anakuja kanisani anasema nataka nibariki nini? Nimekumbuka mume wangu wa kwanza. Kifo ndio kitaka, ana maneno, maandiko. Kifo ndio kitakachotutenga. Mchungaji wewe ni nani hata upinge? Kule nilikuwa nazini, sasa hivi narudi ndoani. Haleluya. Sema mchungaji una kazi. Tumishi. Mchungaji ana maana huyo mtu anayerejea kwenye ibada, anayerejea kwenye huduma, anayerejea kwenye kazi ya Bwana, hatujui kule alikuwa anafanya ya Mungu au ya mashetani. Soma tena kwa sauti, mtumishi wa Mungu.
Watu husema mtu akimwacha.
Mtu akiacha kanisa. Kanisa. Usisome hiyo, sisi hatuna mke hapa leo. Twende.
Watu husema mtu akiacha kanisa naye akaenda zake kwa mchungaji mwingine.
Akaenda kwa mchungaji. Ngoja, soma vizuri.
Watu husema mtu akiacha kanisa naye akaenda zake kwa mchungaji mwingine akawa na mchungaji mwingine, je, mtu huyo atarudi tena kwa mchungaji yule wa kwanza?
Endelea mstari wa pili.
Je, nchi hiyo, je, kanisa hilo halitatiwa unajisi?
Kanisa hilo litatiwa halitatiwa? Sema hamna upako hapa. Anaanza kututabisha. Anaanza kutulia. Kule kukienda mzee, cha moto kimoja fire watu wote. Lakini hapa unalala. Endelea kusoma mtumishi.
Je, kanisa hilo halitatiwa unajisi?
Kila mtu aseme mtu mwenye wababa wengi.
Mtu mwenye wababa wengi, huyo mtu huyo halelewi.
Sema huyo mtu huyo. Sema halelewi. Mtu mwenye wababa wengi.
Wengi.
Huyo mtu hata maonyo hakubali. Kwa sababu ukimuuzi anakuambia kwani mchungaji na wewe. Huyo mtu alitesa kwenye kanisa la Yeremia. Na anasema nimeamua kuja na mke wangu. Nimekuja na wake na maharamu wa. Tunaongeza kanisa liongezeke. Na wao wake 13 ili kanisa lina waumini wengi. Bado umenyamaza, bado umetulia. Sema mchungaji. Sema hao watu wako kanisani. Wana nje, Na Roho Mtakatifu. Uwe mwaminifu hata kufa. Kama huu mstari unajua anaongea huyu mchungaji, ile godoro na kuruhusu lala pale. Lakini kama ile godoro linafaa kubeba, libebe. Chukua ile godoro. Yaani ile godoro kama linabebeka, hebu kila mtu aongee kwa hasira. Hebu kila mtu aseme kama linabebeka. Unalalia za nini? Kama hilo godoro unasikia harufu ya mkojo, beba godoro lako. Kama unajua tabia ulizo nazo, mienendo ulionayo haina ushuhuda wowote, hautishi mchungaji, hautishi kiongozi wa kanisa, hautishi unayegombana naye. Oh, nakutangazia kwa jina la Yesu, hiyo miaka 38 inazuiwa leo, inazuiwa leo, inazuiwa leo. Tunapiga marufuku leo, tunaiondoa hapa kanisani. Hilo godoro umekaa nalo, tunaliburuza kwa imani, tunalipeleka nyumba ya watu. Toka! Anarejea akiwa na ushindi kwa Yesu, anarejea akiwa na ushindi kwa Yesu. Aisha vigelegele kwa ajili ya godoro hilo. Halitarejea tena, halitarejea tena. Hebu nipungie mikono yako kama unaelewa. Panga, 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 panga. Hilo godoro achana nalo. Sema kumbe hapo chini pana tiles. Lakini ile godoro limefunika, linaonekana hapana kitu cha aina yoyote. Likitolewa likitupwa, tunakuwa sare. Ongea kwa imani, sitaki unieleze dhambi yako. Sema ewe dhambi, ewe uozo, sema nakujua wewe, najua kelele zako, toka ndani yangu. Toa uovu katika jina la Yesu Kristo. Maana kuna vitu vingine unaweza kuviondoa, lakini unajifanya kama vile hujui. Kuna tabia ya asili, kuna roho za asili, hazitatolewa na Mungu, hazitatolewa na mchungaji. Nenda kasome kitabu cha Korinto, kinasema mwenye tabia ya asili hayajui mambo ya rohoni. Mwenye tabia za ukoo, mwenye tabia za kabila, mwenye tabia za kwao havijui vitu vya kiroho. Anachukulia ovyo ovyo tu, kila kitu kijinga kijinga tu. Leo nasema hivi, tupa nje. Sema umeambiwa wewe, msukume asikii, msukume ajue, na umeambiwa wewe, hiyo mienendo na hizo tabia tupa nje. Nimechoka kukaa na masikini, nimechoka kukaa na wahitaji, nimechoka kukaa na watu wasiofanikiwa. Tutupe magodoro sasa. Wangapi wananiunga mkono? Wangapi nasema tuanze hapa ndani sasa hivi? Mama yangu miaka 38 anakojoa, anakunya hapo, anatolea jasho hapo, ile godoro hapo, jua likiwaka hatoi, mvua ikinyesha hatoi, watu wakaenda kufua hafui. Miaka ngapi? Yukoje huyo? Kama hiyo harufu anaikubali, yukoje? Hiyo ni mzima au ni kichaa? Hivi unajua kichaa kuna sana najua mimi ni mchafu. Hivi unajua hiyo? Kama kichaa hajui mbona anavuka barabara akikimbia? Mbona simame hapo ya kuonge? Anaona magari. Akienda upande wa pili anaanza kutembea. Kichaa gani wanatutoa? Wengine sio kichaa. Kichaa anasimamaga na zuia nini? Na yeye anasema na roho. Nakaa pembeni. Kuna tabia ulizonazo ndani. Haki ya Mungu sikudanganya, una uwezo wa kuzitoa, lakini hutaki. Una mipango ulionayo ya siri, lakini hutaki kuachia. Sikilizeni, kuna makanisa hayakusemeshi kwa sababu ya neema ulio.
Haki ya Mungu nitalamba hii ardhi hapa. Sikuogopi, sikutetemeke. Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Yapo mafisadi yanaenda kujenga makanisa, wachungaji wanawatia moyo, makanisa wanawatia moyo. Mimi nasema hivi, vua viatu vyako, mahali hapa ni patakatifu. Vua viatu vyako, madhabahu ya Bwana ina ushuhuda. Vua viatu vyako. Hatuna ushirika na waganga na washirikina, hatuna ushirika na makahaba, hatuna ushirika na hao wanaojiita wastaarabu, hatuna ushirika na wanaoficha dhambi zao, hatuna ushirika na huyo anayechukua mke wa mtu. Piga kelele, sema Baba, piga hiyo, Baba, piga hiyo, Baba, piga hiyo. Kuna watu wanaotesa wake za watu, kuna watu wanasumbua wake za watu. Piga kelele, sema wapo, wapo, sema wapigwe, wapigwe. Cheza tabia katika jina la Yesu. Cheza tabia, wacha mama watu wakae salama. Unasumbua sumbua mama wa watu, waachie. Kila mtu anamwita linajifanya bubu. Bubu gani wakati anaongea? Mwambie tangu tena hapa. Wamama oye! Majeshi ya Bwana oye! Jeshi kubwa oye! Wapigeni vikao, wapigeni vikao, wapigeni vikao. Wanaochochea ushuhuda wenu. Kuna wanaume wasio na adabu, wana familia zao, lakini wanatoa ushuhuda mbele, wanawaibisha wake zao, wanaibisha wake zao, wanasimamisha watoto waliozaa, wanatongoza watoto wa watu, hawajui wana watoto wa kike na hao, hawajui na wenyewe wanasomesha. Jamani, wapigeni hao, piga hizo roho walizonazo, piga hizo tabia walizonazo, piga kelele, sema mchungaji, washughulikie. Unapomtenga mtoto wa jirani yako na umezaa, baba ni jitu lizima lina ndevu nyeupe, unaogopa kutuma mtoto dukani, maana atakutana na katambi, atakutana na mjuzi, atakutana na babu Kayumba, atakutana na mzee Kijemeshoka. Hebu je, jirani yako bado ameokoka? Muulize tu, bado anazaa? Umejificha kwenye makanisa, umeharibu wasichana wa watu, umewazalisha wasichana wa watu, wamama watu wamesomesha kwa viboko, wamama piga kelele sema uwi, wapigwa matakataka yapigwe, yapigwe, achia heshima ya baba ibaki. Unapita njiani, umeshikana na wasichana wa watu, umeshikana na wake za watu, umeshikana na wasichana. Yesu, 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 achia wasichana wa watu, achia wasichana wa watu, achia, achia watoto wa watu, achia wafanyakazi wa watu, achia watoto wa watu wasome, acha, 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 nitakumalizia saa hii. Unajua mama amekopa shilingi ngapi? Unafikiri ni babake ndiye anamsomesha msichana? Wamama hoye. Na ndio maana kuna siku ya wanawake. Inakuja siku ya ibada ya wanawake. Hiyo siku naomba mnifanye mimi niwe mgeni rasmi. Tunamalizana. Tunamalizana. Watoto wetu wanasoma, lakini kuna watoto ukimwona anadanganya ni baba mtu mzima, na mtoto anaacha shule. Unaongea nini? Nenda watoto wanaosoma chuo, Mungu akutane nao. Ukijua vinavyoendelea kwenye vyuo, Mungu saidie. Mtoto anaenda shule, anarejea likizo, Na mimi na watoto. Mungu akutane nao kwa wanakosoma. Yesu, wamama fanyeni hivi. Sema Mungu kutana na watoto wangu. Wasikutane na haya matakataka. Sema Mungu kutana na uzao wangu. Wasikutane na haya matakataka haya. Iko siku ile itaisha haki ya Mungu. Unachukua mtoto wako unamficha gesi. Unachukua mtoto wako unampandishia chumba kweli. Na umezaa. Unachukua mfanyakazi wa mtu unamfundisha maneno mabaya, amekimbia kwenye ile nyumba, alafu unaenda kumtelekeza. Na unajifanya unatoa sadaka. Ikukwama. Ikukwama. Nyosha kidole hapa. Sema mchungaji wa chemchemi yule. Ukitaka kanizuie. Nikipita na kata na hiyo shingo. Wachie wasichana wa watu wasome. Kila mtu aseme achie watoto wangu wasome. Rudia tena. Sema naenda chuo kikuu. Naenda form 5, form 6. Haya matakataka haya yasione uzao wangu. Lakini pamoja na nyie wasichana hamna akili kabisa, tena ni wa kupiga vibao. Wewe hujui yule ni baba fulani anakuita yule. Hujui yule naye na wasichana kama nyie. Hujui yule naye pia na watoto kama nyie. Hao wasichana wa kushughulikiwa kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema washughulikiwe. Washughulikiwe. Kwa nini amini? Niamini, niamini. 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 Kama yule baba na watoto na wake anao, unaenda kukaa ni baba mtu mzima, lina tumbo zimetangulia mbele kama za ng'ombe. Unaendelea kuzunguka naye barabarani, ana umri mkubwa kuliko baba yako. Wewe hujui. Hujui. Ulikuwa unafikiri napata, hujui. Hujui. Unaimba na mzee mzima, hata meno ya mbele halina, hujui. Unaimba na mzee, kila kona linajulikana. Unajizungusha, hujui. Hujui. Hujui yule baba anaitwa baba nani? Hujui. Ah, hujui anatembea saa ingine anaenda kuwasalimia kwa nyumbani. Hujui. Kwa sababu unasoma form 5, unasoma form 6, kwa sababu unasoma chuo, mama yako hakai hapo. Hakuna anayekuchunga. Hujui. Sikiliza. Anayefuatilia maisha, watoto wake wanasoma. Yaani huyo anayekwambia chukua 50,000, 30,000, 20,000, watoto wake wanasoma shule nzuri. Mamangu, kama uko na msichana, hebu semesha msichana. Mwambie mama yako anakuomba uko wapi? Ili usome. Heshimu hiyo.
Heshimu hiyo kabisa. Tena adabu.
Unadanganya na chipsi kama kuku. Unadanganya na bibi lollipop. Anafanya. Unaenda kama pusi. Nyau.